Cheka cheka.
Ah, freshi. Maka sijakuona mwanangu. Siku tatu siku mbili hizi sijakuona.
Hujaniona kwa sababu mimi kule sikai mara kwa mara. Lakini pia na mpango kabisa wa kuhama.
Na ndio maana nimetoka kule siku mbili kila nikikuangalia sikuoni. Kaamua bora nije huku mwanangu.
Ehe, nimesikia kada sio nini, hebu niambie nini? Kwa hiyo niambie nini shida?
Ah, kutoka na mimi huo muda kukaa hapa mimi sina nini, au sio bwana? Yeye mwenyewe atakwambia.
Wewe si umemkuta amekuja huyu hapa mhusika mwenyewe, si umwambie hapa. Sasa unaogopa nimwambie?
Kwanza ataniambiaje huyu wakati wewe upo? Ni kitendo cha dakika 2 tunanielekeza mambo yanaenda sawa.
Amna, manake hapo unapokuja tuna mimi mwenyewe kwa nishaanza kuaga kuondoka. Unaona muda mimi nimekwambia muda.
Afu ujue wewe Doto, ujue muda mwingine mzunguaji. Wewe una feli. Kwa sababu inawezekana uniambia unaaga wakati ni dakika 2 na wewe umenifuata mimi. Kada nani? Si umenifuata mimi unasema? Mpaka umetoka nyumbani kwangu sio unanitafuta mpaka umefika kwa huyu dogo. Maana yake wewe unanitafuta mimi kwa kitu nataka kuniambia. Niambie sasa.
Ah, sasa ndio maana kwa sababu nimekuja muda hapo mwanangu. Mimi si nimekuja muda hapo. Si nimekuja muda hapo.
Sasa wewe Doto, hapo kitu gani ambacho tunashindwa kusummarize? Si ongea basi hata shortcut. Mimi nasikia kada. Alafu wewe si mimi si mwanao unasema?
Sikiliza. Sawa, huyu mimi si mwanangu, au sio bwana? Ili usipoteze muda sana, au sio bwana? Wewe maswala yote utamwambia, tutamfikishia, au sio?
Wewe kwa sababu amefika basi ingekuwa vyema ungemwambia yeye moja kwa moja.
Ah, mimi sina muda wa kukaa.
Yes ndio mhusika bana.
Doto, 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 Doto.
Mwanangu Kadoto na watu watu tu.
Alafu jua wewe Doto unajisahau unajua.
Mimi na wewe mmoja tu mwanangu, mimi na wewe mmoja.
Doto. Wewe mbona kwa mia uso babu wewe?
Ah, changanya. Nishakwambia mtu mbili tu, mimi na wewe mtu mbili tu, sina wasiwasi.
Nakuchanganya au sio? Wewe ujue huyu mia uso. Huyu anasemaje?
Huyu jamaa amekuja hapa. Kaja hapa anakuulizia wewe. Nikamuuliza shida ni nini? Akasema kada bana, yule shemeji yake anamtafuta, yaani yule shemeji yako wewe.
Maniodo.
Maniodo huyo huyo. Anakutafuta wewe, anataka kuue, sijui umempiga yule mdogo wake, sijui umemfanyia nini yule mdogo wake yule.
Yaani Maniodo anatafuta mimi aniue?
Eh, anakutafuta wewe.
Maniodo anatafuta mimi aniue?
Eh. Huyo huyo shemeji yako unayemjua wewe. Anakutafuta wewe, anataka kuue, sijui kuna shida gani, sijui mke wake, sijui.
Unajua kwanza ujue umeona hili swala. Hili swala sio mimi nahangaika peke yangu. Ujue mimi sio mjinga. Mimi na akili zangu timamu, mimi najua ninachokifanya. Lakini mimi na Zai ugomvi wetu nishashirikisha sana Maniodo. Alafu Maniodo hakutaka kujua yani. Na wala hakufahamu kama kuna umuhimu wa kutusuluhisha akiwa kama mkubwa. Hakujali. Alafu mimi ni mtu ambaye kweli mimi ni mpole, yani muda mwingine mimi natulia na ijali ndoa yangu. Nasikitika kwamba Maniodo anatafuta mimi aniue eti kisa nimempiga mdogo wake. So okay, mimi nimempiga mdogo wake, nimempiga. Lakini katika kumpiga sikutegemea kama nitampiga. Isipokuwa kwa sababu nimekosa msaada, nimekosa mtu wa kumuuliza, nimekosa mtu wa kunishauri. Alafu ananitishia mimi. Oya, Abeli, nisikize mimi, mimi mwamba. Ninavyokuambia mimi mwamba, mimi nikiamua kulifanya yangu nalifanya. Fresh. Yaani yes anataka kuniua mimi? Fresh. Yaani fresh. Fresh. Oya. Hapa. Usiogope kitu chochote. Wewe unanistiri hapa ndani? Si mimi si usiogope kitu, usikize mimi. Yaani mimi kwanza nikiamua kuzima nazima na akitokea kitu chochote. Kwa sababu mimi nishapambana sana na ndoa yangu afu hakutaka kujua. Leo hii anakuja kuzungumza vitu vya ajabu. Abeli, nisikilize mimi nakwambia, na nisikilize mimi ndo kada. Yaani mimi nimekwambiaje? Chochote kitachotokea poa hapo mimi nizikarati. Kwa sababu gani? Na haiwezekani. Mimi nishapambana sana na yule mwanamke. Nishashirikisha sana. Na hapo nikimpigia simu muda mwingine hapokei, yani yeye yupo busy sana. Leo anakuja ananiambia mimi nataka kuniua. Oya, aniue, fresh aniue. Kwa nini? Mimi nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Na mimi katika tumbo la mama yangu nimezaliwa mimi peke yangu, wengine wote walifuata. Siku kama pacha mimi. Potelea mbali.
Wewe Zuu. Hebu njoo. Njoo. Zuu, vipi? Maana nimekuona pale ulipoona mimi umesita ghafla ukageuka kama vile unataka kuondoka. Yaani kama umestuka, tatizo nini?
Unataka kuniua?
Mimi nataka kukuua wewe.
Ndio.
Nikuue kwa sababu gani? Nikuue kwa sababu gani Zuu?
Ugomvi wangu mimi na dada yako unataka wewe kuingilia. Eh? Wakati mimi swala langu mimi na Zai Nimeshalimaliza, lakini nakushangaa wewe unanitafuta kunikuja utakata mapanga, si utanifanya nini?
Mimi nataka kukata wewe mapanga. Sikiliza Zai. Ni kweli mimi nilikuwa nakutafuta. Sawa? Nilikaa na mdogo wangu Zai akaniambia kabisa kwamba wewe ni chanzo cha mgogoro katika ndoa yake.
Matatizo niliyokuwa nayo yananitosha. Mume wangu hataki nitoke hata kidogo. Kama una lingine niambie yote hapa. Yote ongea. Tuyamalize hapa hapa. Maana akisikia yule mtu mimi kaniua. Yaani hapa nyumbani siruhusiwi kutoka ndani ndani na mimi. Sasa lingine mtaka kuniongezea mzigo. Niliokuwa nayo yananitosha. Akisikia na haya mengine, mimi nitakuwepo wapi? Nitakuwa kwenye fungu gani? Eh? Sasa kama unayo kaka yangu lengine zaidi la Zai, naomba uniambie.
Ni kweli mimi nilikuwa nakutafuta. Sawa? Nilikaa na mdogo wangu Zai akaniambia kabisa kwamba wewe ni chanzo cha mgogoro katika ndoa yake. Yeye Zai mdogo wangu yule akaniambia kwamba wewe Zai ndio chanzo cha mgogoro katika ndoa yake. Sasa nikaona hivi nisikimbilie tu moja kwa moja katika kukulaumu kwa sababu yule ni mtoto mdogo. Nikutafute wewe, tukae tuzungumze, tuone tatizo liko wapi na tunapata vipi suluhu. Kwanza sikiliza, hizo taarifa za mimi kutaka kukua, hebu achana nazo. Mimi huko siko kabisa. Mimi lengo langu ni zuri tu, nikutafute, tukae tuzungumze, tupate suluhu la hili jambo.
Kaka, hiyo siwezi kuliacha. Twende serikali ya mtaa tukaitiane ushahidi. Siwezi kuliacha. Mimi binadamu natembea usiku, asubuhi, mchana.
Serikali ya mtaa.
Nikifa huko na ushatangaza kwa nataka mimi kunikata mapanga. Hapa mwenyekiti anahusika kwenye hili swala.
Kwa mwenyekiti tena?
Sasa unashangaa nini?
Mbona mambo yanazidi kuwa makubwa? Kwa mwenyekiti kuna nini tena?
Unataka kuniua? Nikuja siku nimenyongwa huko, kanyonga yani kama sio wewe. Wote kwa wazima mimi wanataka kuniua.
Sikiliza dada yangu, sikiliza dada yangu kwambie, tusitafutane matatizo. Haya masuala mimi kutaka kukuua wewe, achana nayo. Mimi sijawahi kukutamkia wewe nataka kuua, wala sijawahi kumwambia mtu yote kama mimi nataka kukuua wewe. Umesikia? Tena usinivuruge, mimi ngoja niende zangu.
Sasa inabidi nikaweka ushahidi, nenda, lakini ushahidi lazima uwepo.
Vipi kada?
Poa. Ila nimegundua binadamu ndo anaweza akafanya binadamu mwenzie akaishi maisha mabaya. Huyo huyo binadamu ambaye unamwamini wewe ndo anaweza akafanya kitu duniani watu wote wakashangaa.
Kada unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Haya, niambie panga hilo ambalo umekuja nalo wewe unataka kuniua nalo mimi liko wapi?
Shemeji, mbona mimi sikuelewi?
Hivi shemeji wewe upo sawa sawa? Upo sawa sawa?
Mimi ndo nikuulize wewe, wewe uko sawa sawa au mibange siku hizi shemeji ushaanza kuvuta mibange wewe?
Unanikosea, si ndio? Yaani mimi na wewe nani amuelewi mwenzie? Unaona?
Mimi ndo sikuelewi wewe. Wewe unajua mimi kilicholeta hapa. Sasa panga linahusiana nini tena?
Shemeji, mimi ndio sikuelewi wewe kwa sababu wewe ni mtu ambaye mimi kukupigia sana kuhusiana na Zai na kupigia simu, oh, nipo busy, kuna kitu nakifanya. Basi nitafute au nitafute. Na nishazungumza sana kuhusiana na hii, ukutaka kutusuluhisha. Lakini leo imetokea bahati mbaya, nimeshindwa kuvumilia hisia zangu, nimempiga sister wako. Sawa, nimemdhalilisha. Kwa nini una maki kiasi kwamba unakuja kuambia watu wataka kuniua mimi? Mimi kosa kubwa lipi?
Mimi nawatangazia watu kwamba mimi nataka kuja kukuua wewe. Kweli? Hivi shemeji, wewe hizi habari umezipata wapi? Alafu unajua mimi nashangaa. Nimetoka kule, nimekutana na nani yule? Zuu. Naye kaniambia hivyo hivyo. Tena hivyo niona tu anaanza kutimua mbio dada watu. Nashangaa. Ananiambia eti mimi nataka kumtoa kolomeo. Haya. Nimekuja hapa kwa nia njema kabisa, nia nzuri kabisa. Wewe tena unaniambia sijui panga liko wapi, nataka kukua. Haya mambo yanakuwaje kwaje? Mambo mnanichanganya nyinyi. Kwani kuna nini?
Mimi sijui inakuwaje, lakini nataka nikuelekeze tu kwamba mimi unapoona mbona mimi? Yaani mimi sitishiki na kitu chochote. Isipokuwa mimi napendaga kuweka mustakabali mzuri kwa sababu mimi nishakuwa mtu mzima na mimi nilee familia yangu. Kama nitakuwa akili yangu kukurupuka maisha watu huenda. Na mimi kuhusiana na Zai nimemlea vizuri sana. Hiyo mpaka imetokea hivyo maana yake nimekosa msaada. Nimejaribu kukutafuta sana au kutaka kujua. Lakini leo hii unakuja unanilaumu kwa vitu vya kijinga kabisa kwamba mimi ndo naonekana mkosefu sana katika hii dunia, si ndio?
Sasa nani kakulaumu shemeji? Nani kakulaumu?
Kama unataka kuniua wewe unanilaumu wewe? Si unaona mimi nimekosea sana kuliko watu wote? Ah, niue, mimi nimekubali kuliwa na wewe.
Shemeji, mimi kilichonileta hapa shemeji ni kufanya suluhu. Ni kweli mimi nimemchukua sister nimekaa naye pale kwa lengo zuri kabisa ili dhohari lipite. Na ndio maana nikaona nichukue nafasi hii nije tukae tuzungumze ili dada arudi hapa muendelee na maisha yenu. Sasa wewe tena unavyoniambia eti mimi sijui nimekuja na panga, nataka kukua, sijui nini, ndo hapo sikuelewi. Hizi habari zinakujaje? Lini shemeji mimi nimekutamkia wewe kwamba nataka kukua? Lini? Hebu niambie lini mimi nimekutamkia wewe?
Sasa hujawahi kunitamkia. Lakini nafikiri hii dunia hii, wewe dunia na siri. Dunia na siri. Wewe ukikaa peke yako unajua upo na watu wengine. Usije ukajua ukikaa peke yako ndio upo peke yako. Unajua bwana Maniodo leo nakuta Maniodo kwa mara ya kwanza, sikuwahi kukuta Maniodo. Maniodo umenikosea. Kwa mimi ni kifo bahati mbaya. Mimi sikubali na kutokea.
Hivi mnajua kama kuua ile ni kosa, yani kosa kubwa sana, mtu anapotea kabisa jela.
Au njama hizo unataka mimi kuniondoa hapa, si ndio?
Sasa shemeji, kama unafahamu kuua ni kesi, kwa nini wewe unasadiki na kuzungumza maneno yaliyokuwepo clear kabisa kwamba mimi wewe ukinikamata utaniua?
Mimi sijawahi kukwambia hivyo. Lini nimekwambia hivyo shemeji? Lini nimekwambia hivyo wewe? Mimi lini nimekwambia hivyo?
Basi.
Anyway, nitajua nini cha kufanya. Nitajua nini cha kufanya.
Oya, mimi nimekubali chochote kitachokuwa poa tu. Alafu mimi siogopi kitu chochote kile. Alafu mimi mwenyewe sio mwepesi kama unavyodhani. Kwa sababu gani? Mimi nishalia sana na mwanamke na nyinyi wote mnajua na nilikuwa nawashtakia, lakini haukutaka kuona kama mimi na sababu ya kukushtakia. Sasa hivi oya, poa, potelea mbali, nimalizika. Ujue kabisa kwamba wewe pale ni mwanamke, wanawake wana madhaifu mengi tu. Ujue mimi kinachonikuta nini kwa ndoa yangu bro. Oya, niache na
Umetoka wapi na nilikwambia nini?
Uliniambia nisitoke nyumbani. Nimetoka kwa Danuru.
Danuru gani wakati nimetoka kuongea naye sasa hivi? Twende. Adhabu niliyokupa umeona haitoshi. Sasa nitakupeleka nilipompeleka Mataka ili ujue mimi ni nani. Twende. Wanawake nyie.
Ndio kama hivyo mwanangu. Mako naona unanipiga kelele barabarani huko.
Bwana, unajua nimekuleta hapa kwa sababu gani?
Ndi.
Kuna kitu nataka nikuulize. Yaani nithibitishie kabisa kama ni kweli.
Ndi.
Unajua ile siku bana pale, kwanza niko pale sawa. Ila sasa wewe unaweka gani yale ambayo unaambia pale hivi yako sahihi? Ni kweli?
Mimi na uhakika na kosa hii kweli kweli. Umeelewa si vizuri?
Yaani unamaanisha kwamba Kada ni kweli anachokifanya?
Mimi nakwambia ndio kama hivyo. Amesema kabisa mimi nitampululua, nitamkata kata masikio yake.
Unawaika nayo maneno unayozungumza.
Wallahi na uhakika nayo.
Yaani kumbe ni kweli.
Kweli kabisa. Namuona yule mchizi wangu, yule Maniodo.
Yule.
Sikufichi, nakwambia kweli yani. Umeelewa si vizuri? Na kasema kabisa. Umeelewa kama nilivyokuambia. Akija tena kama hivi juzi juzi ndio kasema kabisa mimi nitampulua masikio.
Kwa hiyo yule shemeji kasema atamuua Kada.
Jesus is Lord.
Atamuua kweli kweli. Kwanza kashasema mwangalie yule kaja wenyewe. Alivyo. Mwili wenyewe pale usisambusa tu mimi na ukunja kunja na ukunja kunja. Maneno kibao pale sijakwambia siku ile sijakwambia. Anaambia kwanza yule kaja. Sio kwa nini kamuua dada yangu, kamloga yule. Na ile nywele inaonekana yule muuni yule. Yule muuni yule pale yule. Alikuwa mkabaji yule pale yule. Umenielewa si vizuri? Yule mshikaji ana roho mbaya. Na tena nimesahau tu kukuambia kitu kimoja. Na kasema nenda nikamkorogea sumu ya mama.
We.
Ndio.
Huyo shemeji.
Huyo Maniodo yule mbaya sana yule. Sio mtu mzuri kabisa, muone vile sio mtu mzuri. Na ndio maana pale nikakuuliza. Na wewe kama yuko humu ndani unashirikiana naye na yeye akija ulizi.
Unaweka kabisa na maneno unayozungumza.
Na uhakika kabisa, na uhakika.
Yaani shemeji Kada ndo alizungumza yale maneno.
Na kazungumza kweli kweli, anaongea kabisa. Yule pale teja yule, yule teja yule. Au kamloga dadangu, kamloga dadangu, sasa nilipofikia stage.
Kwa
Nisikiliza kwa kitu kimoja. Ile boda boda au sio bwana? Wewe kama vipi wewe mlete mteja, tu wewe mlete mteja, wewe mlete mteja, ukileta mteja, mimi na wewe tunamaliza kabisa.
Au sio?
Vipi mwanangu vipi? Umeelewa? Mteja yuko fresh, yuko fresh, mteja yuko fresh, mteja yuko fresh.
Boda boda gani?
Huyu hapa mchiziboti huyu hapo. Nilikuwa napanga nini ndo?
Boti iko wapi? Boti iko wapi? Boti iko wapi? Unaona kuna boti hapa?
Hata nimekaa hapo.
Unajua mtoto mnafiki wewe. Wewe mnafiki kishenzi wewe.
Sasa mimi naona fikiri, mimi naona fikiri, mimi nimefanya nini? Nimefanya nini?
Yaani wewe kilichobaki sasa hivi tukuvalishe sketi basi.
Kuna boda boda sasa alikuwa mteja alikuja hivi tuko naongea ongea tu mimi na yeye tunapangana pangana. Si ndio mwanangu? Unaona mwenyewe anacheka mteja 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 kweli kweli.
Boda boda gani? Boda boda gani nakuuliza, boda boda gani? Sasa sikiliza, mimi nilikuwa hapa kitambo tangia nyie mjafika hapa, mimi niko hapa. Oya, hebu mwambie huyu.
Mimi mwanangu mimi sijui tumeongea issue ya boda boda.
Boda boda mimi na wewe toka lini tukaanza kufanya biashara za boda boda mimi na wewe wapi?
Hivi wewe, ngoja kwanza, wewe kosa langu mimi ni nini? Kukuamini wewe kama rafiki na kukueleza matatizo yangu na kukuomba msaada au kukuomba ushauri, hilo ndo kosa langu. Hivi wewe wakunisambazia mimi upumbavu namna hii, wewe wakunisambazia mimi?
Nani mimi?
Eh.
Mimi kusambizia upumbavu.
Wewe mimi sijakusikia mimi hapa, sijakusikia. Mimi nimekaa hapa tangia nyinyi mnaingia hapa, mimi nipo hapa. Hivi wewe wa kumfuata shemeji yangu mimi Kada na kumwambia kwamba eti mimi namtafuta nimkate kate na mapanga. Wewe
Huo uongo huo. Huo uongo kabisa.
uongo?
Mimi siwezi kuongea kitu kama hicho, muongo kabisa mna.
Wewe wa kumfuata Zuu na kumwambia mimi namtafuta Zuu nikamkata kolomeo. Wewe?
Mimi?
Eh, ndio.
Mimi? Basi sikiza nikwambie kitu kimoja sawa. Mguu wako mguu wangu, twende kwa tu twende kwa kaja. Kwa hiyo mimi twende kwa kaja, wewe mimi damu yangu, mimi siwezi kukufanyia hivyo, mimi damu yangu. Wewe mimi siwezi kukufanyia hivyo kabisa.
Wewe mtoto mnafiki, wewe mnafiki.
Sio kweli kabisa. Mimi siwezi kukutengeneza mimi ubaya, sio kweli. Mimi na huyu hapa tuko na bonge la ishi.
Kwa hiyo kosa langu mimi kukuamini wewe, kukufuata na kukuomba ushauri kama rafiki. Hilo mimi ndo kosa langu, si ndio? Oya, ile sijui mabovu. Kichupa cha mafuta si unacho?
Ninacho.
Mgando unayo?
Nina.
Angalia noma.
Mwanangu mimi nanionea mwanangu. Mimi nanionea. Nanionea mwanangu mimi nanionea.
Mpandishe, mpandishe, mpandishe.
Nanionea mwanangu mimi.
Angalia.